Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك، نواصينا بيدك، ماضي فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك. يا ربي نسألك يا الله يا كريم أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Qur'an, kurasa ambao bado tunao ni Ni ukurasa wa 19. Ndugu zangu waumini, yeyote asiyefanya Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yake, vyovyote atakavyokuwa katika ulimwengu, yeye ni mwenye hasara kubwa sana duniani na akhera. Hasara hiyo wala haipimiki, ilikuwa cha kawaida, ni hasara kubwa zaidi. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyetuumba sisi viumbe wanadamu na viumbe wengine, na yeye ndiye anayejua maslahi yetu sisi katika ardhi hii, na akaifanya Qur'ani kama ni dawa, ni mwongozo, ni tiba katika maisha yetu sisi. Lakini akasema kwamba yoyote katika ardhi hii atakaipuuza hii Qur'ani akaiacha, hasa baada ya kutambua thamani yake, huyo haitomzidishia zaidi ya hasara tu, atakuwa na adhabu zaidi kuliko yule ambaye hajui chochote. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnas wa rahma, tumeteremsha hii Qur'ani tukufu na ndani yake kuna vitu vikubwa viwili. Ashifa'u ni ponyo, ni tiba kwa wale wote ambao wameathirika, lakini pia ni kinga kwa wale ambao hawajaathirika. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahma wala yazidu dhalimina illa khasara. Asiyejenga imani ya kweli akaifanyia kazi kweli kweli, akamwamini Mola mtukufu ambaye ndiye aliyeteremsha na haya, huyu haitomfaa kitu hii Qur'ani, bali itamzidishia zaidi matatizo, na hasa baada ya kujifanya kuingia kumbe si mwingiaji, itampa hasara kubwa zaidi. Ni dira, ni mwongozo, ni taa. Waman lam yaj'alillahu nuran fama lahu min nur, yeyote ambaye asimfanya Allah ndio taa, ndio nuru yake ya kuona, basi hatakuwa na nuru. Kwa hiyo tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe taufiki, hima na hamu, tuwe tunaipenda Qur'ani na tuifanyie kazi Qur'ani, na tuwaelimishe wanetu Qur'ani na tuwahimize kuikamata Qur'ani. Bila Allah hatuwezi kufanya lolote. Kwa hiyo Allah ndo anaitia taufiki. Kwa hiyo tumuombe sana Allah tutofiki katika hilo. Kipindi kama hichi cha mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Shaabani, waliofahamu thamani ya Qur'ani wanajua mwezi unaokuja ni mwezi wa Qur'ani. Basi kabla ya kufika mwezi wa Qur'ani, ulikuwa huu mwezi ni mwezi ambao wa maandalizi wa kuisoma Qur'ani sana kupita kiasi, kiasi ambacho mtu anaweza akafanya khitima kwa siku moja, anasamehe kazi zake za halali za kipato cha kila siku, ametengeneza mazingira kwamba mwezi huu unastopisha kwanza ili ajiandae zaidi na Ramadhani yake. Basi anasoma Qur'ani kwa siku moja na khitimisha msahafu mmoja kwa siku moja. Na kwa nini asiweze hivyo ikiwa yeye muda wote yeye anasoma Qur'ani, kachoka pumzika, akiamka Qur'ani, atasoma asubuhi we, atasoma kabla alfajiri we, na ikifika saa 2 3 na atasoma we, pumzika kidogo, adhuhuri atasoma kidogo, alasiri atasoma, magharibi, isha. Kwa nini asihitimishe? Atahitimisha tu. Kwa waliotambua thamani ya Qur'ani. Lakini yote kwa yote, kama hujui maana unayofanya, unachokisoma, bado ni kazi bure. Kwa tumetakiwa kusoma Qur'an, lakini pamoja na kuzingatia, utazingatia vipi na hujui maana? Kwa hiyo ukijua maana itakupa wepesi zaidi kujua nini ambacho unakifanya. Kwa maana hiyo yatupasa Waislamu kuwa na jitihada kubwa ya kujifunza hasa lugha ya Kiarabu, lakini pia kuhudhuria darasa mfano kama hizi zikatoa nafasi, hamasa kubwa ya kuelekea kuitambua na kuifahamu Qur'an. Tukirejea katika aya ambayo tunaendelea leo, darasa iliyopita Nakumbuka tulishia aya nambari 124, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Ili kuunganisha vyema, sababu tumepita kitambo kidogo hapa, nitaanza aya nambari 120 kwa kuisoma bila kuwa na ufafanuzi wa ndani, sababu shapita huko nyuma. Tutakuja kuunganisha na sehemu tuliyofikia hiyo. Allah atueleza tena, walan tarda anka alyahudu wala nasara. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tambua ya kwamba hawatokuwa radhi kwako Mayahudi wala Manaswara hatta tattabia millatahum, mpaka wewe ufuate mila zao. Uislamu huu una maadui. Maadui wako wazi kwa mujibu wa Qur'an, na maadui hawa wanaongozwa na adui mmoja ambaye ni Iblis alayhi la'natullah. Kuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Maadui wa ndani ni almunafiqun, ambao wako ndani lakini maadui, na hawa wanashirikiana na maadui wa nje dhidi ya umma huu wa Kiislamu. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, je, umeona wale wanafiki wanaosema kuambia ndugu zao waliokufuru? Na maana maadui wa ndani wanashirikiana na maadui wa nje ambao ni makafiri. Wao wamo ndani lakini si Waislamu, wamekuja wana kazi yao maalum. Na maadui wa nje alyahudu wan-nasara wal-mushrikun. Alyahudu ni wale ambao wameteremshwa kitabu lakini wamekataa kufuata maamrisho ya Mola wao kikamilifu, na an-nasara ni wale ambao pia wameteremshwa kitabu lakini pia wamepotoshwa na wakapotoka, wakaiacha haki, wakafuata mawazo ya watu binafsi. Hawa wamekuwa ni maadui wa umma wa Kiislamu. Almushrikuna ni wale ambao hawana kitabu, ni wapagani. Hao wote kwa pamoja wanashirikiana plus na manafiki na umma wa Kiislamu, wakiudhuru umma huu wa Kiislamu. Hilo popote Muislamu utakapokuwepo, ujue kwamba kuna aina hizo nne za maadui, watatu nje, mmoja yuko ndani ya umma wa Kiislamu. Kwa katika hao Allah anasema hapa, walan tarda anka alyahudu, hawato kamwe, manake walan lan nafi istiqbali, hiyo ni katazo, si la muda mpaka kuendelea, si wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wakati huu kuendelea, kamwe hawatoridhia kwako wewe Mayahudi wala Manaswara mpaka ufuate mila zao. Qul, Allah anamwambia Muhammad, sema wewe Nabii Muhammad, inna hudallahi huwal huda, kika uongofu utokao kwa Allah huo ndio uongofu. Uongofu utokao kwa Allah huo ndio uongofu, si uongofu unatoka kwa Yahudi au kwa Nasara kwa uongofu, la, au kwa mushrikuna, la. Qul inna hudallahi huwal huda, sema uongofu kutoka kwa Allah huo ndio uongofu. Hapo ndio kwenye mafanikio. Ukifuata maelekezo yaliyotoka kwa Allah kwetu sisi, hapo ndo kwenye hidaya. Ama ukifuata kwa mwingine asiye kwa Allah, hata akikupambia kiasi gani, basi huo sio uongofu. Hata akija kwa lugha nzuri kiasi gani na zawadi kiasi gani, huo sio uongofu. Uongofu ni ule ambao unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anasema kwa lugha nzito kumwelekea kiumbe aliyempa wahai, aliyemteua kuwa nabii, mtume, anayemteremshia Qur'ani, anamweleza maneno haya mazito.
Ni kuufundisha umati wake, ni kutahadharisha sisi. Anasema wala inittaba'ta ahwaahum, sasa iwapo utafuata matamanio yao ambayo ni upotofu, si uongofu. Inna huda Allahi huwal huda, kwa ukifuata hayo matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya ile elimu au maarifa yaliyokujia kutoka kwangu, yani Allah umeteremsha wahi na mwongozo, elimu kubwa umeipata, ukafuata matamanio yao, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, basi wewe hautokuwa na mlinzi mtetezi atokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa umekosa yule atakaye kusimamia wewe na yule atakaye kutetea wewe atokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akikuacha Allah basi hakuna atakaye kusaidia. Kwa ukiacha tu ukafuata unachokitaka wewe, ujue kwamba hautopata mtetezi, hautopata msimamizi atakaye kusimamia wewe na akakutetea wewe kinyume na Allah tabaraka wa taala, hauwezi kupata. Lugha zito sana hiyo, wala inittabata ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi, iwapo utafuata matamanio yao baada ya maarifa yaliyokufikia wewe, malaka min Allahi min waliyin, elewa ya kwamba wewe hautokuwa tena na msaidizi, msimamizi na mtetezi wa kukunusuru wewe atokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hutokuwa waliyin kwa maana ya mtetezi, msaidizi, nasirin kwa maana ya wa kukunusuru wewe, hutopata, hautopata. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na kumweleza Nabii Muhammadin katika hao walioteremsha kitabu kabla ya wewe, wako miongoni mwao wameujua ukweli huu na wanaufuata haki ya kufuata. Wako miongoni mwao, kwa si wote, wako miongoni mwao wanaufuata utaratibu huu na mwongozo huu haki ya kufuata. Anasema alladhina, wale ambao atainahumul kitaba, ambao sisi tuliwateremshia kitabu, yani miongoni mwa Mayahudi na Manaswara tumewateremshia Taurati, wanayo ndani ya Taurati wamepata mwongozo na alama ambazo kwamba wewe ni mtume na utakuja na utafanya kazi hii. Wao yatluna wa haqqa tilawati, wanaifuata hiyo Qur'ani haki ya kuifuata, wanafuata maelekezo hayo haki ya kufuata, watiifu. Yatluna kwa maana tala, kisomo cha utiifu na kufuata kile ambacho wewe umeelekezwa, ndio tala. Kwa yatluna wa haqqa tilawati, wao wanakifuata haki ya kifuata. Ulaika yu'minuna bi, hao wanaamini, hawapingi Qur'ani, hawapingi mwongozo wa Allah, hawampingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamkubali. Waman yakfuru bihi faulaika humul khasiruna, na wale ambao wanaokanusha na kukataa kwa maana ya kumpinga Nabii Muhammad salama, basi hao ndio wale waliokula hasara, wameacha imani sahihi ambayo wameelekezwa tangu kwa awali. Kutatokezea na mtume huyu ndio huyo huyo aliongoza hao, ni sawa sawa, hawana tofauti, wote wamekuja lingania la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwa vipi wamkatae? Kwa hiyo wao wanaamini, wanamkubali. Ama wale wanamkanusha na kukufuru, kutomfuata yeye na mwongozo aliokuja nao yeye, hao ndio ambao wamekula hasara.
Kwa hilo ni kundi jingine ambalo limekanusha likakataa, ama kundi la moja katika wao wametii na wakafuata. Akakumbusha Allah kwa Bani Israeli, kwa nini mnakataa kufuata haki wakati neema nyingi nyinyi nimekupeni na mnafahamu kwamba hii ni haki, kwa mnaikataa? Kwa hiyo wanarejeshwa kwa kukumbushwa neema walizopewa huko nyuma. Ya Bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema ambazo mimi nimekuneemesheni nyinyi. Wa anni faddaltukum ala alamina, na mimi nimekupeni, nimekufadhilisheni kwa zama zenu hizo ambazo mkiishi, mmekuwa bora kuliko walimwengu wote. Mmeneemeshwa sana na mkaboreshwa na mkafadhilishwa kuliko walimwengu wote kwa neema nyingi ambazo mmeteremshiwa, ikiwemo neema ya utume. Mitume wengi, wafalme wengi wametoka kwenye Bani Israeli. Vitu vingi mmeteremshiwa nyinyi, mmeokolewa na Allah kwa Firaun. Ikiwa mmekutana bahari, mwingie baharini, Allah akaifungua bahari, nyie mkapita, Firaun na watu wake wakazama. Neema hizo zote hizo bado tu mnashindwa kuifuata haki nyinyi. Wattaqu yawman, sasa iogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, siku ambayo nafsi haiwezi kuisaidia nafsi yote kwa chochote kile. Wattaqu yawman, iogopeni siku maalumu hiyo, siku nzito. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsi haiwezi kuisaidia nafsi nyingine kwa chochote kile. Wala yuqbal minha adlun, wala hapatokubaliwa kwa nafsi hiyo adlun, kikomboleo, kwamba mtu aseme natoa kikomboleo mimi nisiangamie, ima nitoe mali au nitoe mtu badala yangu mimi ateketee, mimi nisiangamie. Hamna. Wala tanfauha shafaa, wala nafsi hiyo haitonufaishwa na uombezi wa aina yote. Kuna uombezi, lakini nafsi hiyo haitoweza kupata manufaa ya uombezi kwa sababu haistahiki kuombewa. Iogopeni siku hiyo. Wala hum yunsaruna, wala wao hawatoweza kunusuriwa. Yule aliondoka duniani hali ya kuwa yuko nje ya ridhaa ya Allah tabaraka wa taala, hakuridhiwa kwa maana amemkufuru Mola, basi siku hiyo hakuna kikomboleo, siku hiyo hakuna uombezi utakaomfaa mtu aina hiyo, hakuna. Hapo sasa Allah tabaraka wa taala akatusomikia aya ambayo inatukumbusha yale ambayo Nabii Ibrahimu aliyaomba na Allah akamjibisha, ndio yanadhihirika kuonekana kwa Bani Israeli. Kwa sababu Bani Israeli wao wananasibishwa na Israel ambaye ni mzee Yakubu. Yakubu ndo wale wazaa hawa tunaowazungumza kwenye Qur'ani kwa kiasi kikubwa sana. Wao ni watoto wa Yakubu ambaye ni Israel. Yakubu ni nani? Yakubu ibn Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim. Yakubu yeye amezaliwa na Ishaka na Ishaka ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo ina maana Yakubu ni babu yake Nabii Ibrahim, wakati hao watoto wake sasa wanakuwa vijukuu zaidi kwa Nabii Ibrahim. Sasa Ibrahim naye aliomba dhuria yake ipate ile ambalo yeye analo. Allah sasa ameingiza aya hiyo hapo munasaba na huko juu, namna Bani Israel, namna Mayahudi, namna Manasara walivyo wameingia katika ile laana ambayo Ibrahim aliomba, alafu Allah akamwambia kama watu watakiuka utaratibu ambao wewe umepewa hawatostahiki hao. Na ni hakika kwamba Mayahudi, Manaswara, hawa Bani Israel wamekiuka, hawakufuata njia ya sawa ambayo Allah ameteremsha kwa manabii hapa duniani. Akasema Allah, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka tulipomtahini Nabii Ibrahim, kumbuka Mola wako mtukufu Allah alipomtahini Nabii Ibrahim bikalimatin, kwa maneno, kwa maana kwa mitihani mbalimbali ya maamrisho Allah aliyepewa na akatekeleza. Nenda katika ardhi fulani, anatoka anakwenda kwa amri ya Allah, hakuna mtu yote naye anakwenda. Mchinje mwanao, anamchinja.
Lingania watu waache maovu waje, anawalingania na hatimaye wanamrudi na kutaka kumchoma na anatiwa ndani ya moto. Yote hayo Allah amemtaini, lakini Nabii Ibrahim faatammahunna, akatimiza kwa ukamilifu kabisa, kwa kiwango kinachotakiwa. Qala, Allah akasema, inni ja'iluka linnasi imama. Kwa hivyo sasa, ewe Nabii Ibrahim, mimi nakufanya wewe ni kiongozi kwa watu. Wewe sasa usimamie na kupa nafasi ya kuongoza. Ni mtume ambaye Allah amekuteua kwa mtume, usimamie jamii ya watu. Qala wa min dhurriyyati, akasema Nabii Ibrahim, si peke yangu ya Rabbi, naomba na kizazi changu nacho kikamate mkondo huu, kama wanaonipa mimi na kizazi kibarikiwe hilo. Qala, Allah akasema, la yanalu ahadi dhalimina, ahadi yangu hii haitomfika, wosia wangu huu hawezi kumpata yule aliyedhulumu, hawezi. Kwa hiyo kama kizazi chako kitadhulumu, kitaacha haki hii kwako, basi haki hizo utakupata jukumu hili hata mara moja. Wanasema katika tafsiri ya kitabu chetu ndani, wadhkuru hina ikhtabara Allahu Ibrahima, kumbuka wakati ambapo Allah alimtahini Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, bima amarahu bihi min ahkamin wa takalif, kwa yale ambayo Allah alimwamrisha miongoni mwa hukumu mbalimbali na majukumu tofauti, takalifi, majukumu tofauti kwamba atekeleze, na yeye akafanya. Faqama biha, akasimama kutekeleza majukumu hayo na hukumu hizo na sheria hizo kwa utaratibu. Wa atamma adaaha ala akmali wajhin, akatimiza kutekeleza kwake katika namna iliyokuwa ya ukamilifu wa hali ya juu. Wa atamma adaaha, akatimiza kutekeleza kwake hayo majukumu aliyopewa na Mola, hayo maamrisho aliyopewa na Mola, ala akmali wajhin, alitekeleza katika na namna iliyokuwa ya ukamilifu wa hali ya juu. Katekeleza hivyo Nabii Ibrahim. Qala Allahu linabiyihi Ibrahima, Allah akasema mwambie mtume wake Ibrahimu, inni ja'iluka linnasi qudwatan yuqtada bika fi af'alika. Sasa ewe Ibrahim, mimi nakufanya wewe ni kigezo kwa watu. Yuqtada bika fi af'alika, wewe utakuwa ukifuatwa, ukiigwa kwa matendo yako, wa akhlaqika, na kwa tabia yako tukufu ya ustahimilivu wa hali ya juu, ya uadilifu wa hali ya juu, ya namna ya utu na kujitolea kwa hali ya juu, uliothamini katika kiwango cha hali ya juu maamrisho na maagizo ya Mola wako katika ardhi hii. Nafsi yako umeweka pembeni, ukatii na ukatekeleza katika namna ya ukamilifu kabisa. Watu wapate kuiga tabia hiyo, wapate kufuata matendo yako hayo, wapate kuiga tabia yako hiyo. Jambo la kushangaza, tunayo Qur'ani tunaiona, na siri ya kutofanikiwa sisi tunaiona. Hatuwezi Waislamu kufanikiwa, hatuwezi Waislamu kuwa na nguvu katika ardhi hii. Allah Tabaraka wa Taala anasema ukweli na haendi kinyume na anachokiahidi. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Allah kabisa amekataa lan, kamwe kamwe hatoweza kutoa nafasi akampa nguvu kafiri dhidi ya muumini. La, hilo Allah ameliwekea ukomo. Walan, kamwe, walan yaj'al Allah. Al-imamatu fi dini la tunalu ala shahwati, Usimamizi katika dini ya Allah haupatikani kwa matamanio tu mtu anataka. Haupatikani kwa mtu kuonekana labda ana mavazi ya kanzu mazuri, ana lugha nzuri ya kuzungumza, ana fasaha. La haula wala quwwata illa billah. Haipatikani kwa mazingira kama hayo. Al-imamatu fi din tunalu bil yaqini wa sabri. Uongozi katika dini hii unapatikana kwa yakini na ustahimilivu wa hali ya juu. Swala ambalo mimi na wewe tujiulize, je, sisi tunayo yakini? Muislamu anashindwa kutekeleza kile ambacho sisi kwetu ni mfano mzuri kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, kwamba yeye Allah alimtaini amchinje mwanawe wa pekee Ismail, na akalitekeleza hilo, kamlaza mwanawe kifudifudi, watallahu liljabin, ili amchinje, macho kuonana, kamlaza chale, amuona, nampeleka kisu, kaona hapana, mimi natakiwa nimchinje, kwa hivyo ili nimchinje kikamilifu, silikarudi nyuma kwa amri ya Allah. Basi kamlaza kifudifudi, yeye Ismaili asimuone babake wala baba asimuone uso kwa uso. Kwa hiyo anapeleka kisu kutaka kumchinja. Allah tabaraka wa taala akamwambia hapana, Ibrahim alayhi salatu wasalam, qad saddaqta ru'ya, wewe umethibitisha lile ambalo umeliona kweli. Sasa mwanao usimchinje, badala yake sasa wafadainahu bidhibhin adhim, tukamletea kichinjwa kingine aende achinje. Kwa hiyo akampelekewa kondoo mithili ya mbuzi, mchinje huyo kwa niaba ya Ismail. Ismail achinjwe, ikiwa ni fidaa libnihi alhabibi Ismail, kwa kikomboleo cha mwanaye kipenzi Ismail. Ibrahim katii na kafanikiwa. Sisi tukatakiwa sasa, ambao hatukutainiwa mtihani huo wa kuchinja watoto wetu, basi ikifika mfungo tatu tuchinje mnyama. Mwenzio ameambia mchinje mwanawe, we mnyama kumchinja uwezo unao, hutaki kumchinja. Manake watu waone kwamba hili swala alifanya tajiri mwenye uwezo mkubwa. La, wewe kipindi kile kikifika hivyo hukuwa na bajeti, huna uwezo wa kumtafuta mbuzi ukamchinja. Uwezo unao lakini hutaki. Unaona kutoa fedha yako kwa ajili ya Allah ngumu, na tena faida yake ni maana unatoa fedha wewe unapata thawabu kwa Allah kwa ibada hii tukufu yenye hadhi kubwa na daraja kubwa, lakini pia bado nyama nao unafaidika nayo, unakula japo sehemu unawapa majirani, sehemu unawapa mafakiri, lakini wewe unakula nyama ile ile, bado unaona tabu kutekeleza ibada hii. Itazame asili yake, falsafa yake imetoka wapi? Hicho ni kipimo kwamba Waislamu hatuna yakini kwa Allah tabaraka wa taala. Ibrahimu kaonesha kiwango hichi, aliyaqinu, ana yakini kubwa kwa Mola wake, alafu mstahimilivu wa hali ya juu. Kaambia chukua nafasi hii, ongoza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata nafasi tukasimamia majukumu katika ardhi hii kwa namna inatakiwa, hasa kama hatuna daraja ya yakini katika maisha yetu sisi, hatuna subira katika maisha yetu sisi, hatujielewi, na haya hayaji kama tu wewe ukazuka. La, jipange, fuatilia na kuwa makini sana, usimpe nafasi kabisa kuchezea, utashindwa. Qala Ibrahim, Ibrahim akasema, wajal ya Rabbi, ya Rabbi, naomba ujalie min dhurriyati, katika kizazi changu, kadhalika pia hao kizazi changu wawe aima, ni viongozi, yaktadi bihimu nnasu, watu wanaoiga na kuwafuata wao, pia jalia hivyo. Qala Allahu mujiban iya, Allah akasema huwa akimjibu Nabii Ibrahim, la yanalu ahadi laka bil imama fi dini adh-dhalimina min dhurriyatika, haiwezi kumpata ahadi yangu hii kwako wewe mtu kuwa kiongozi Katika hii dini aliyekuwa dhalimu katika kizazi chako. La yanalu ahadi laka bil imama fi dini adh-dhalimina min dhurriyyatika, hata siku moja uongozi huu hautomsibu akapata mtu kupitia wewe kuwa kiongozi katika dini hii aliyekuwa dhalimu katika kizazi chako, haiwezi. Kwa hiyo maana hiyo, ili mtu achukue nafasi basi lazima awe sahihi, na hili litawezekana kwa sababu Allah ndio mwenyewe. Hao unaona duniani wamechukua nafasi, wanaongoza, wana uwezo mkubwa na kadha wa kadha, hao wameshamkataa Mola, yao ndio yanawaishia hayo. Kwa hiyo wewe ukitaka sasa nafasi kama hiyo, basi haipatikani tu kwa kutamani kwako, inapatikana kwa yakini, kwa sababu wewe haupo wewe kama wewe, upo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unasimamia uadilifu na sehemu ya maisha sahihi kwa wanadamu duniani. Sio hao wanasimamia nafsi zao kuwadhuru wengine katika ardhi, la. Kwa hiyo hayote haitopatikana ila lazima tuwe kama alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah tabaraka wa taala akiendelea kutuonesha maisha ya Nabii Ibrahim na mengi ambayo yameyafanya ni athari kwetu sisi, lazima tuangalie na tuige na tufuate. Anasema katika inayofuata, waja'alna albaita, tukaifanya nyumba. Nyumba ipi? Tutaona mbele, ambayo nyumba hiyo miongoni mwa watu walioisimamisha na wakaijenga na ile Al-Kaaba ni huyu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Waja'alna albaita, tukaifanya nyumba aina Al-Kaaba mathabatan linnasi. Neno mathaba ni marejeo kwa watu. Watu mara kwa mara wanakwenda pale. Ile nyumba ambayo Ibrahimu ndiye miongoni mwa wajenzi waliojenga pale na mwanao Ismail, nyumba ile tumeifanya ila qiyami saa, kwamba ni mathabatan linnasi, ni pahala ambapo watu wanakimbilia, watu wanarejea mara kwa mara hapo. Neno mathaba kwa neno thaba kwa maana taba ay raja, kwa kuwa imekuwa mara nyingi watu wanakwenda pale, kenda karudi, wakaenda, imeitwa mathaba linasi. Kweli watu wanarejea pale, wanakwenda pale mara kwa mara. Neno mathaba lina maana kukariri kariri, kurejea rejea. Hata wewe ambaye ukifanya kheri unaambiwa utapata thawabu. Neno thaba, thawabu. Thawabu maana yake ndio ile ile kwamba unafanya unarejeshwa, unafanya unarejeshewa tu. Yaani wewe unafanya unarejeshewa, unapewa thawabu tu, ndio thawabu hizo, sababu zinakuja mara kwa mara kwa sababu ya matendo yako mazuri unayofanya wewe, inaitwa thawabu. Hata nguo unaivaa wewe imeitwa thaubu, imeitwa nguo kwa maana thaubu ni saba, thaubu unaivaa mara kwa mara. Kivaa leo, kesho unaivaa tena, ukivua kifua unavaa tena, thaubu. Sababu inajiripiti mara kwa mara katika mwili wako wewe unaivaa. Kwa hiyo Allah anasema wa idh ja'alna albaita, kumbuka tulipoifanya ile nyumba ambayo Ibrahim kaijenga Al-Kaaba, mathabata linnasi, ni marejeo kwa watu, watu wanarejea hapo, wanakwenda hapo. Wa amna, tukaifanya nyumba hiyo ni pahala pa amani. Neema hiyo ambayo muasisi wake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, sasa na pafanyeni ile sehemu ambayo Nabii Ibrahim alikuwa amesimama kuijenga hiyo nyumba, ifanyeni sasa musalla, pahala pa kuswaliwa. Na ndio maana Haj anapoizunguka ile nyumba anapoizunguka Al-Kaaba, tukizungumza nyumba anazoea Al-Kaaba ile. Akimaliza kuzunguka ile sasa, akimaliza mizunguko saba, anakaa sehemu ya makamu Ibrahim pale anaswali. Allah akatoa agizo hilo. Ile makamu Ibrahim ndiyo sisi tusali raka mbili pale. Makamu ilikuwaje? Ibrahim akatajenga, sasa ukuta ushainuka zaidi, kwa hiyo hafikii, kaweka jiwe ili kusogea juu au apate kufikia huko juu. Kwa hiyo akawa anakanyagia eneo lile kujenga vizuri. Hiyo sehemu ndio sisi tunatakiwa tusali. Wattakhidhu, nafanyeni, min maqami Ibrahima musalla, ile sehemu ambayo Ibrahim alikuwa ifanyeni kama ni sehemu ya kuswali, ni pahala ambapo mtakwenda kuswali. Waahidina ila Ibrahima, na tulimuhusia, sio kumwahidi hapa kwa maana auswaina, na tulimuhusia Nabii Ibrahim wa Ismail, na tukamuhusia Nabii Ismail antahira, ya kwamba jamani isafisheni, wawili hao, antahira, isafisheni baitia, nyumba yangu hii isafisheni, litaifina, kwa ajili ya wale wenye kutufu katika nyumba hiyo, isafishwe iwe safi. Usafi huu ni usafi kwa maana ya uchafu uondoke, uchafu wa aina zote, uchafu unaoonekana na uchafu usioonekana, kwa maana shirki isipatikane ndani yake, na uchafu aina yote ambao utafanya watu wakifanya ibada wasikubaliwe, wote waondoke. Agizo hili Allah amsa tulimuhusia Nabii Ibrahim na Nabii Ismail ya kwamba antahira baitia litaifina, kwamba isafisheni nyumba tukufu kwa ajili ya watu watakaofanya ibada ya kutufu, wala akifina, na wale ambao watakaokuja kufanya ibada katika hii nyumba Al-Kaaba, kukaa humo ndani kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, warukai sujudi, na kwa ajili ya watu wenye kurukuu na kusujudu. Anasema katika tafsiri yetu ndani, wadhkuru hina ja'ala Allahu albayta alharama, kumbuka wewe Nabii Muhammad, Allah tabaraka wa taala alipoifanya nyumba tukufu marji'an linasi, kwamba ni sehemu ya watu kurejea eneo hilo. Tataallaqu bihi qulubuhum, nyoyo zao zinaungana na nyumba hiyo, zinaungana. Ni pala pazito kwa hakika. Ukisogea eneo hilo kweli, sasa ni mtu wa imani, utajisikia ladha kubwa kweli kweli. Hakika tataallaqu bihi qulubuhum, nyoyo zao zinaungana na nyumba hiyo kwa kiwango kikubwa sana, kwa maana wanakuwa karibu sana na Allah tabaraka wa taala kupitia ile nyumba tukufu Al-Kaaba. Udhkur au wadhkur hina ja'ala Allahu albayta alharama marji'an linnas, kumbuka pale ambapo Allah ameifanya hii nyumba tukufu ni marejeo ya watu, watu ni kurejea hapo. Tataalaku bihi qulubuhum, nyoyo zao zinaungana na hiyo nyumba, kwa maana wanakuwa karibu sana na Allah kupitia nyumba hiyo. Kullama rahalu anhu, kila wanapoondoka na kuiacha nyumba hiyo, rajau ilaihi, bado wanarejea kwa sababu ya ule uhusiano mkubwa wa nyoyo zao na Allah tabaraka wa taala. Kila akiondoka bado anarejea hapo hapo. Wajalahu amnan lahum, na amefanya nyumba hiyo ni amani kwa wao. La yu'tada alaihim fihi, hawafanyiwi uadui wao katika nyumba hiyo. Allah kajalia hivyo. Abraha amekusudia kutoka huko Al-Yaman kuja kuibomoa Al-Kaaba, ni maili 30 hajafika katika eneo tukufu, kavamiwa na kapigwa huko huko. Kwa wewe mkazi katika eneo hili, wamekuja wamefika Nungwi mathalan, Al-Kaaba iko darajani, wako Nungwi wakachakazwa huko huko na kulia, hawajaikurubia Maka. Allah amefanya kuwa ni amani, watu hawafanyiwi uadui katika nyumba hiyo. Subhanallah, neema kubwa sana. Lakini wapi hatuoni thamani hii. Waqala linasi, akasema Allah kuambia watu, ittakhidhu min alhajari, fanyeni katika ile sehemu kwenye ile jiwe, alladhi ambalo kana yaqifu alayhi Ibrahimu, alikuwa Ibrahimu akisimama kwenye jiwe hilo, wa huwa yabni alkaaba, alikuwa akijenga nyumba tukufu Alkaaba. Makana lisala, fanyeni sehemu hiyo ndo pahala kwa ajili ya kuswali. Alipoweka jiwe ili kupata nguvu ya kusogea juu zaidi eneo lile, basi fanyeni sehemu hiyo kwa ajili ya swala, swalini hapo. Ingawa kutokana na population kubwa ya watu, hata kama ukikosa eneo lile, lakini usali tu Hata eneo jingine, lakini maeneo hayo yaliyo karibu ukielekea Al-Kaaba. Wa awsayna Ibrahima ibnahu, tulimuhusia Ibrahimu na mwanawe Ismail bidhihiri albayt alharam, kuisafisha nyumba tukufu ya Maka, min alaqdhari, na uchafu, uchafu wote uondoke ambao utasababisha watu kutofanya ibada yao katika eneo hilo. Wal authani, na kuondosha masanamu yote, shubuhati zote za masanamu ziondoke katika nyumba hiyo. Watahaiyatihi, na kuiandaa nyumba hiyo, tahaiyati, na kuiandaa nyumba hiyo, liman arada, kwa anayetaka, ataabuda fihi, kumwabudu Allah katika nyumba hiyo, bitawafi, kwa kutufu, wal itikafi, na kukaa itikafu, wassala, na kuswali, wa ghairi, na ibada nyinginezo. Aliposema ndani ya Qur'ani, waahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baiti lit-taifina wal-akifina war-ruk'i sujudi. Taifina, wale ambao wanafanya ibada ya tawafu, akifina itikafu. Kwa itikafu inawezekana amekaa anasoma Qur'ani, adhkari na mfano kama huo, lakini ikaingia warukai sujudi kwa maana ya kusali. Sawa, kila mwenye itikafu anasali, lakini si kila anasali kwenye itikafu. Lakini yote hayo ya watu kuja hapo yafanyike kwa vizuri, kwa nyumba itayarishwe katika hali nzuri zaidi. Sasa Allah atueleza Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam akapata nafasi ya kumuomba Mola wake kitu kizuri sana, ambayo mpaka leo neema ile tunayo katika nchi tukufu ya Maka, kwa maombi aliyofanya Nabii Ibrahim kumwomba Mola wake mtukufu. Wa idhi qala Ibrahim, kumbukeni aliposema Nabii Ibrahim, Rabbi e Mola wangu, Rabbi e Mola wangu. Muombaji anayemuomba imani yake, yakini yake ni kubwa, anayekaribu kabisa. Rabbi e Mola wangu, ijal hadha baladan, ujalie mji huu aminan, uwe ni mji wenye amani, ufanye mji huu uwe ni mji wenye amani, warzuku ahlahu, na uwaruzuku watu wake, mina thamarati, aina nzuri nzuri za matunda. Lakini Ibrahimu akahusisha, si watu wote, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, lakini wale tu wale muamini Allah na siku ya mwisho, kwa uelewa wake alivyomuelewa Mola mtukufu na namna alivyotuneemesha sisi na tunayafanya haya hayaendani kabisa. Kwa hiyo akaona ya Rabbi, akamwomba, e Mola, uruzuku mji huu ni mji wa amani na uwaruzuku watu wake aina nzuri nzuri za matunda, lakini ya Rabbi jalia kwa wale tu wenye kuamini wewe, wanaokata wewe ya Rabbi hawastahili kulipata hili. Ibrahim alayhi salatu wasalam yatlubu min Allah an yakuna rizqu qasiran ala man amana billahi wal yawmil akhir. Ibrahimu anamuomba Mola wake kwamba riziki bwana iishie kwa wale tu wenye imani, wasiokuwa na imani hawa hawafai, kwa sababu wewe Allah hustahiki kuwasiwa, lazima utiiwe. Mwanadamu amekuja kwa amri yako, anaishi kwa amri yako, anayapata anayafanya, wewe vipi ya kuasi wewe? Huyo hafai ya Rabbi. Lakini hakujua hekima ya Allah. Allah akamwitikia aliyosema, lakini hili akaambia hivi, waqala waman kafara, Allah akasema hapana, na aliyekufuru pia naye riziki atapata. Fa umatti'uhu qalilan, nitamstarehesha muda mdogo sana hapa duniani. Thumma adtarruhu, kisha nitamsukuma, nitamtupa wapi? Ila adhabi nari, kwenye moto wa jahannam. Namrembea na kumtupa kwenye moto wa jahannam. Thumma adtarruhu ila adhabi nari wa bi'sal masir. Eneo hili hatoweza kwenda mtu kwa hiari yake, ni eneo uzito gumu, haliendeki. Kwa hiyo anaenda kule atalazimishwa tena kwa nguvu, akitaka sitaki lazima aende kwa hiari, wendi, kwa sababu ni dhiki. Kwenye neema mtakimbilia, lakini kwenye dhiki ni vigumu sana. Kwa hiyo kisha mimi nitamrembea, nitamsukuma Kwenye adhabu ya moto wa Jahannam. Wa bi'sal masir, na ni makazi mabaya sana kurejea mtu katika eneo hilo. Faniyadhu billahi min dhalik, hatuwezi Waislamu. Wadhkur ayuha nabiyu, kumbuka ewe Mtume Muhammad salama, hina qala Ibrahim, wakati Nabii Ibrahim aliposema, wa huwa yad'u rabbahu, hali ya kuwa akimwomba Mola wake mtukufu, rabbi, e Mola, ij'al makkata baladan baldan aminan, ufanye Maka ni mji wenye amani. Ij'al Makka, ufanye mji wa Maka baladan aminan, ni mji wenye amani. La yutaaradhu fihi li ahadin bisuin, asije awasifike yoyote ndani ya mji huo, ndani ya nyumba hiyo na ubaya wote. Asifikwe mtu yoyote na ubaya akiwa katika eneo hilo tukufu, eneo la Maka au kwa nyumba tukufu. Warzuq ahlahu, na warzuku wakazi wake, min anwai thamarati, katika aina tofauti za matunda. Waj'alu rizqan khassan bilmu'minina, na ijalie riziki iwe ni maalum tu kwa wale waumini peke yao. Bilmu'minina bika, wanaokuamini wewe tu, wa bil yawmil akhir, na wanaamini siku ya mwisho. Hao tu wanaokuamini wewe Allah na wanaamini kwamba kiyama kipo na watu watalipwa, hao tu ndo wape riziki. Qala Allahu, Allah akasema, waman kafara minhum, na wataukufuru miongoni mwao, mimi nitawapa, fa inni umati'uhu, mimi nitamstaresha huyo, bima arzuku, kila ambacho mimi namruzuku nitamstaresha, fi dunia, hapa duniani, mataan qalila, lakini starehe fupi sana, starehe ndogo kabisa. Thumma fil akhirah, kisha akhira, ulji'uhu mukriha, nitamrejesha kwa nguvu. Ana sasa mukriha, si kwa kutaka, kwa nguvu, kwa lazima, ila adhabi nari, kwenye adhabu ya moto wa Jahannam. Wa bi'sal masir, na ni makazi mabaya kabisa hayo, alladhi, ambayo yarju ilaihi yaum alqiyama, atakayerejea yeye siku ya kiyama. Ni makazi mabaya sana ambayo mtu atarejea makazi hayo siku ya kiyama. Min faidi hadhihi alayat, faida miongoni tu mwa faida ya aya hizi katika paragraph au peji hii, anasema anna almuslimina mahma fa'alu min khairin lilyahudi wan nasara, Waislamu vyovyote watakavyofanya khairi kwa ajili ya Mayahudi au Manaswara, basi waelewe kwamba falani yarudhu, hawatoridhia kamwe, hata yukhrijuhum min dinihim, mpaka Mayahudi wawatoe kwenye dini yao. Lolote mtakalifanya nyinyi kuwafanyia Mayahudi na Manaswara, jibembelezeni vyote kama nyinyi, basi kamwe eleweni, Mayahudi wala Manaswara hawatokuridhieni nyinyi. Muislamu aliyefahamu vyema ibara hii, hakika katika dunia hii kama ni kiongozi au mtu wa kawaida, basi wallahi atakuwa makini sana na maisha ya Mayahudi na Manaswara katika ulimwengu tulio nao. Lakini asiyejielewa anahisi kama yeye kufanya hayo ndo sehemu nzuri ya maisha yake, basi huyu maskini ya Mungu. Lakini kama angezifahamu aya hizi, hata ukijisogeza vipi kwa mabeberu hawa alyahudu wa Naswara, jibembeleze vipi, fanya kheri yoyote, kamwe hawatokuridhia mpaka wakutoe wewe huko kwenye imani yako uje huku. Hilo sawa. Walan tarda anka alyahudu. Lugha ileweke jamani, Allah ndo anaizungumza. Lan harfu nafyin istiqbalin, ni adat inayekanusha, si tu muda ule, ni milele. Sasa kama hali ni hiyo, wewe kwa vyovyote vile utakavyojitahidi kwa hawa hawatokuridhia mpaka wewe wakutoe huko uliko wafuate wao. Hapo sawa sawa. Hujafanya hivyo hawatokuridhia. Jibembeleze, jisogeze, ridhika, mengi yako yote yaseme kwao na uwapasulie wape, usitarajie kwa siku atakuridhia wewe. La, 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 hasha wakalla. Muislamu lifahamu hilo, funzo kubwa sana ondoka nalo hilo. Tunaona namna gani jamii yetu leo tunavyobeka na watu wa aina hii, na tukaona pengine labda pengine mambo hivi, kumbe maskini Mungu ufanya ufanyavyo, lakini huyo hakumoja na lazima. Ongeza umakini katika maisha yako. Ibada Ibada katika mtazamo wa Kiislamu si kusali sala tano au kufunga au kwenda kuhiji Maka ushamaliza. La, ibada ni all aspect of your life, maisha yako yote ujue kwamba unafanya ibada. Sawa sawa uko upande wa siasa, sawa sawa katika mambo ya kijamii, sawa sawa katika mambo ya kitamaduni, yote hayo wewe unafanya ibada. Angalia unafanya kwa kigezo gani, kwa ridhaa ya nani, nani unayemfanyia. Ile ulielewa Uislamu. Hata yukhrijuhum min dini, mpaka watoke katika dini yao, wayutabi'uhum ala dalalihim, au Waislamu wafuate hao Mayahudi na Manaswara kwenye upotofu wao. Nukta muhimu sana najifunza hapa, al-imamatu fi dini, uongozi katika dini, uongozi katika dini, uongozi katika Uislamu. La tunalu illa bisihhati al-yaqini, haupatikani ila kwa usahihi wa yaqini, wasabri, na kustamili au kusubiri, ala alqiyam bi amri llahi taala, sisi tuwe tayari kusimama na kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Someni basi, watu wasome kweli kweli. Fanya biashara ya halali, basi fanya biashara ya halali kweli kweli. Yani kila kwenye agizo tekeleza. Kuna uzito lakini tekeleza. Subira, utafikia lengo. Lakini wewe uyafanya hayo, mwenzio anafanya. In kunta anta naim, ikiwa wewe umelala, wa ghairuka la yanamu, mwenzio halali. Yeye muda wote anafikiri namna gani wewe utazidi kukaa chini usiwe juu. Wewe lala tu, mwenzako halali. Anasubiri huyo, anaumia, lakini na wewe ukoje? Mwenzako hana Allah, wewe unaye Allah. In kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, kama nyinyi mnaumia kwa juhudi na wao wanaumia kama nyinyi, lakini watarujuna min Allahi ma la yarjuna, nyinyi mnatarajia kwa Allah mambo wao hawayataraji. Nyinyi mna ziada kwa Allah, wao hawana. Kwa nini urudi nyuma ambaye una nguvu ya ziada, mwenzako hana nguvu ya ziada? Tumeona Uislamu ni sala tano na miguu kwa kunja, hakuna wasiwasi. La, ni uwanda mpana wa Uislamu. Tujitahidi kuyafanya hayo sababu na yakini yetu, tuone inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi kwamba hawezi, kanuni habadilishi kwa watu mpaka wao tayari watu kubadilika wenyewe. Nukta ya mwisho na ya tatu ambayo ni muhimu sana kabla tunajifunza katika ukurasa huu au aya hizi, barakatu da'wati Ibrahim alayhi salatu wasalam lilbaladi alharami, baraka ya maombi ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kwenye mji mtukufu Makka, haithu ja'alahu Allahu makanan aminan linnasi, kwa hali ambayo Allah kaufanya kweli ule mji ni mji wenye amani kwa ajili ya watu. Watafaddala ala ahli bi anwa'il arzaqi, na watu wake kawapendelea zaidi, kawafadhilisha zaidi kwa aina tofauti tofauti ya riziki. Kuna neema nyingi za matunda zinapatikana pale, tena sana, aina tofauti, tende kwa aina zake zote utazikuta hapo. Kuna maji ambayo huyaoni katika dunia, maji aina yake yana baraka aina peke yake, utayakuta hapo Islamu. Allah kawaruzuku katika nchi duniani yenye wingi wa mafuta kuliko nchi zote ni nchi ya Saudi Arabia, japo wanashindwa na wale ambao wanachukua second kwa namna wanavyoboresha maisha yao na namna wanavyojiendeleza kiuchumi, tofauti na wao, wakati uwezo wao ni mkubwa zaidi. Ukija nchi ya Urusi ambao hao ndio wanapigana vita hivi sasa kwa vurugu, kwa kujiamini kwamba wao na mbavu, ni undava tu wanaofanya wao, kwa maana maguvu, wana uwezo mkubwa. Yeye anauza mafuta kuliko Saudi Arabia, japo kwa yeye Saudi Arabia ana mafuta mengi zaidi, kwa sababu yeye hauzi kupitia kwenye matenki na kujaza malori. La, yeye ana bomba la mafuta. Nchi za Ulaya zote zinafaidika kupitia yeye, anasukuma tu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa anauza yeye sana. Na hivi sasa anajiandaa kujenga bomba la mafuta kwenda China, kwamba naye auze kupitia bomba, si kupeleka kwa magari, atachelewa, au kwa meli atachelewa. Kafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kwa jeuri alikuwa nayo, Kwamba yeye ana uchumi ulioimarika, anajiweza, ana askari, ana vifaa. Kwa hiyo nani atakayenisogelea mimi? Anafanya anavyotaka yeye. Kasahau kwamba yuko Mola mtukufu. Allah akupurulia tu. Wa idha gharatka quwwatuka, nguvu zako zikudanganya, fandur quwwata man fawqika, angalia nguvu za ile aliyokuwa juu yako. Bas Waislamu, neema hii ni neematun adhimatun jidda, neema kubwa sana, neema ya Qur'an. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe taufiki nyoyo zetu sisi kuungana na Allah kupitia maneno yake matukufu. Tuitambue vyema Qur'ani, tuisome kila wakati, ndio chakula chetu, ndio mwongozo wetu, ndio nguvu yetu. Tukishindwa hili basi tumekula hasara. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.